Hebu golikipa, mambo vipi?
Poa poa.
Bana, nikupe hongera kwa mchezo, lakini pia kwa ujumla unaweza kutuambia kwa ufupi namna ambavyo mchezo umeuona kwa haraka haraka.
Mchezo kwa cha msingi tashukuru Mungu kwamba amenisaidia sana kwa mchezo wa leo. Namshukuru sana Mungu kwa matokeo ya leo, amenisaidia sana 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 kwa mchezo huu.
Tuanze kwa penalti kwanza. Sema tukio la penalti ulivyoliona wewe, ulikuwa mpira ulikuwa mbele yako. Uliona penalti kwa upande upi? Ilikuwa halali au vipi kwa upande wako?
Cha msingi mi ilikuwa sio penalty, kwamba mchezaji wangu aligonga mpira. Sasa referee sawa, nitasema kwake aliona penalty kwamba alikuwa nyuma. So nitashukuru Mungu tena tumepata matokeo mazuri.
Unadhani kuna kitu gani labda kile kwa ujasiri mpaka kwa save ile penalti? Kwa upande wako unajisikiaje kipo?
Cha msingi mimi nikuwa pale kwa golini, naomba Mungu anisaidie kunipa akili yote kwamba kwa mchezoni yote, na hiyo decision ni Mungu, sio mimi, ni Mungu.
Unajisikiaje mara baada ya kuficha penati ya John Bocco na umezawadiwa fedha na mkuu wa mkoa wa Mara?
Najisikia raha, najisikia raha sana sana.
Ile inatoa maana gani kwako kwa kupewa hela na mkuu wa mkoa na mashabiki ambao walikuwepo pale jukwani wakaweza kuchangia hela?
Hicho kitu kwa msingi sana, kwa msingi sana mimi kuwa na mkuu wa mkoa hapo kunipa zawadi. Kama zawadi gani, ni zawadi gani, ni zawadi, na mimi najishukuru sana sana.
Ndio.
Mbali na tukio la penalty, ulitembea sana hewani, yaani mpira wote hewani, wewe kama ni sio mabeki wako wanacheza vichwa, wewe ulikuwa unaweka mikononi. Kwenye training ulifanyia kwa muda gani? Mwalimu wako alikuwa kwa muda gani?
Hiyo si ya muda, sijasema muda kubwa, ni muda mchache tu, tulikuwa na muda mchache, tulikuwa na game mingi, so fixture yetu ilikuwa fixed sana sana. So kwa hizo area ball tulikuwa na kama wiki moja. Wiki moja tunajitahidi sana kwamba leo tumejitahidi kucheza vizuri.
Poa poa. Poa poa, asante sana.